Elali Ali Lumambo JR Lumambo. Ilikuwa mida ya saa 2 asubuhi hapa. Gari yangu imekata chassis hapo. Kwa nikaa nimefunga njia hapo, lakini tunashukuru Mungu sasa magari mengine yanapita pembeni.
Kwenye
Msongamano ulikuwepo wa kawaida, sio wa kivile kama masaa 2 matatu. Lakini tunashukuru kwa askari hapa kwa umoja wale tuonyesha njia imefunguka na watu wanaenda. Yes, unajua ni ajali kama ajali nyingine.
Eneo le.
Unaweza ukatoka nyumbani unaumwa mzima, lakini kufika sehemu ukaumwa. Hapo ikishashushwa mzigo inatoka tu yenyewe kwenda tengeneza mbele ya safari.
Okay.
Viwango vya lami tofauti na njia hii ya vumbi, lakini kukiwa na lami kidogo alhamdulillah bwana. Hata pia mzigo tulikuwa tunaenda hapo Geita.
Huu mzigo ulikuwa unafika mpaka wapi mzigo?
Ajali ni mara ya kwanza kupata hiyo katika chassis. Na mara baba nimepitia toka niko utandiboi mpaka nimekuwa dereva.
Shughuli.
Maeneo ni mengi, sema ndio hivyo, sema hapa ndo pabaya sana hapo.
Kwa jina naitwa Mpero Sekela, mwenyekiti wa kijiji cha Nyikonga. Sasa hivi hili eneo lina takribani mwezi kama mmoja kabla ya kuanza kunyesha kwa mvua. Shatia kwa muda mrefu mpaka sasa hivi, ndio maana umeshakuta hii adha kwa magari msongamano, watu wengi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11, yani watu hawajasafiri, watoto wameshinda hapa, ndio maana tatizo kubwa ambalo limeshatokea katika kijiji cha Nyikonga. Ya ajali yanatokea ni matukio mengi ya ajali kama hizi msongamano wa magari inaweza kutokea kama ajali. Kuna kipindi kimoja ilinyesha mvua, hilo daraja la Nyikonga walikuwa wanavushwa watu kuna nani kuheleka kwenye mgongo. Maana mtu kumvucha mpaka moja kwa moja abebwe, pikipiki kubebwa. Maana haya ni matukio ambayo ilitokea kijiji cha Nyikonga kwa mwaka uliopita.
Peter Karani Mabula. Hii issue kwa kweli niliona bwana ilikuwa inatesa sana watu, kwa sababu hapa kwenye kona hii palikuwa na bonde ambalo lilikuwa linawasumbua sana wananchi. Mara magari yanazama, mara watu wanateseka ovyo ovyo, mara mizigo zinashushwa. Kwa hiyo tunaomba msaada katika serikali yetu ili kusudi watusaidie waweke daraja hapa. Asubuhi gari ilikuwa ni moja, ulipofika muda wa saa 5 hivi magari yakaanza kuzama. Sasa lile gari ambalo lilikuwa limesababisha ni moja ambalo lilikuwa na mizigo, yale mengine yakawa yanafika yanashindwa kupita ile njia ya kwenda yanakoenda kuhusika kwamba yakafike.
So,
Hili gari kwa kweli limesha katika kabisa, inaomba msaada kabisa mpaka wapatikane watu wakuja kulitengeneza, halafu baadaye washushe zile mizigo, halafu lipate huduma ya kuondoka. Na pia punda wanavyoonekana wanasumbuka sana kupita katika njia hii.
Naitwa Madelele Boniface Innocent, ni mkazi wa kijiji cha Nyikonga, wilaya Mbogwe, kata ya Lulembela. Gari iliyokwama sisi tumepita tunaenda kulima, ilikuwa hamna gari yoyote, lakini tumetoka kulima muda kama wa saa 6 saa 7 hivyo, tukakuta kuna gari hapa imekwama hapa, ilikuwa imevunjika bodi, maana hiyo gari ilikuwa imebeba mzigo, ni aina ya Scania ya semi. Ndio maana sisi hapa tukaja tukaanza kuhangaika. Kuna watu wengine walikuwa wamepaki magari yao, walikuwa wanasubiria muda ufike ili kusudi ile gari ikitoka waweze kupita na wenyewe. Wengine walikuwa naenda Mwanza, wengine walikuwa naenda mikoa mbalimbali. Wameweza wananchi kujitolea ili kusudi kuokoa roho za watu ambao walikuwa naenda kusafiri. Kuna wengine hapa wamehangaika, wengine walitaka kushinda njaa hapa, lakini kwa bahati nzuri tukaja tukafanikisha, walikuwepo watu wenye roho nzuri, wenye magari, wakaanza kuwavuta wale ambao walikuwa wamezama pembeni pembeni, wakawa wamefanikisha kuzitoa zile gari na gari zikaweza kupita mida kama ya saa 9 karibia saa 10 hivyo. Yaani hapo kilichosababisha tu ni barabara tu kukatika, kwa sababu kukatika kwa barabara, kwa hiyo kuna mvua ilikuwa imenyesha na ina muda mrefu, ina kati ya siku 2-3 hivyo barabara ilikatika.
Okay.
Sasa maji yalikuwa ni mengi, maji yakaja yakapita juu